Watoto 17 wamethibitishwa kufariki katika tukio la moto ulioteketeza bweni katika shule ya msingi katikati mwa Kenya usiku wa kuamkia leo. Taarifa za awali zinasema kwamba bweni hilo lilikuwa na idadi kubwa ya wanafunzi kupita kiasi na kinyume na viwango vya usalama. Tukio hilo katika shule ya Hillside Endarasha katika kaunti ya Nyeri limetokea karibu saa 6 usiku na polisi wamesema nyumba ama vyumba vilikuwa na watoto 150 walikuwa wamelala. Kwa wastani watoto hao walikuwa na umri kati ya miaka 9. Hakuna taarifa imetolewa kuhusu kilichosababisha moto huo kufikia wakati tunaandaa ripoti hii. Rais wa Kenya Dr. William Ruto, ambaye kwa sasa anahudhuria mkutano wa viongozi wa Afrika mjini Beijing, China, ametuma ujumbe wa rambirambi kupitia mtandao wa X.
Haki itafanywa na lazima ili haki ifanywe tujue nini kilitendeka. Kwa hivyo team ama maafisa kutoka idara mbalimbali zinazohusika wako hapa, watafanya hiyo kazi na mwishowe tutajua kilichofanyika, na kama kuna mtu yeyote ako na hatia, mkondo wa sheria utafuatwa.
Na waziri wa mambo ya ndani wa Kenya Profesa Kithure Kindiki. Mkutano wa nne kati ya China na wafanyabiashara kutoka Afrika umeanza hii leo Ijumaa mjini.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.